Kusema siku moja, unafikiri kwa nini kuna wanaume hawaachi mipango ya kando? Unafikiri hawajui ni dhambi? Wanajua ni dhambi, lakini kinachofanya siiache ni namna alivyo invest kwa mpango wa kando. Wewe fikiria mpango wa kando, ameujengea nyumba, amefungulia saruni, amefungulia duka, amefanya hivi, kwa hiyo umewahi kuona kuna mwanaume analia injili kihubiriwa, analia Yesu, afu unamuuliza unalia nini? Namlilia Yesu. Ah, Yesu amekufanyia nini? Sema ukweli. Unamlilia Yesu amekupiga? Kuna kitu amekunyang'anya? Bibi nasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Sasa unalia nini? Kinachomuliza, anaumia na ile dhambi ya mchepuko, mpango wa kando, diversion. Lakini kuiacha ile diversion, anaumia kwa sababu ameijengea nyumba, ameisomesha, ameifanya nini. Kwa hiyo kamoyo kanauma kwamba ninapaswa niachane naye, lakini nyumba, capital, nimekasomesha. Nawaambiaga watu, hata kama umeinvest kiasi gani, kama unatamani mbingu, achana na huyo mpango wa kando, rudi kwa mke wako. Ukisema sasa nyumba hivi, kuna mtu yoyote aliyewahi kufanyia kazi kampuni ambaye hapewi pension? Kwetu tunasema kiinua mgongo, Kenya mnasemaje? Pension, yani yale malipo baada ya kazi, si ndio? Si unapewa pension, retirement. Hasa kama na yeye alikuwa kwenye kampuni yako ya malaya na akaamua kuacha, sasa kwa nini usimpe pension? Kwamba malaya, kampuni yetu ndio imeisha, umeretire, nenda pension yako, nyumba, maduka, kila kitu mimi nimekuachia, mimi narudi kwa mke wangu. Yaani unaamua bora uende jehanamu ufe kwa sababu ya nyumba. Uwekezaji, investment. Umeinvest kwa mpango wa kando, hata kumwacha ni shida. Kwa hiyo tukasema kanisa linakutegemea, linataka kula matunda kutoka kwako. Kwa lazima uinvest kwa church, utoe. Kuna vitu ambavyo siku moja nilikuwa nawaambia kanisani kwetu, nikasema kama una mashaka kama sisi wachungaji tunakula hela, usitupe hela. We sema tu nalipa umeme mwezi huu, nalipia renti ya mwezi huu, nafanya hiki fanya wewe, si unaona? Nunua sipika uone tutaichemsha supu. Nunua maiki uone tutaifanya sausage. Fanya vitu kama unaona.